Mpenzi mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Toa Maoni Yako, ni wako yule yule tena Abdul Latif Chogo Ramadhani ambaye amekuletea kipindi hichi, na mada yetu ya leo ni mmong'onyoko wa maadili kwa kizazi kipya. Kwa hiyo mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu, toa maoni yako kupitia mada yetu hii ya leo inayozungumzia mmong'onyoko wa maadili kwa kizazi kipya. Kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho ili tuweze kupata mawazo yenye mtazamo mzuri wa maisha yetu ya baadaye. Habari yako mzee?
Oh, habari salama tu, nzuri.
Za majukumu?
Alhamdulillah, salama tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Amor Zubair bin Amer.
Amor Amer bin Zubair. Kama unavyoona watoto wetu wa siku hizi unaweza kushuhudia mtoto anamzaa mzee huku akiwa amesimama. Ni jambo la maajabu kabisa. Na unazungumziaje kuhusiana na maisha ama mmong'onyoko wa maadili ya maisha ya watoto wa sasa hivi wa kizazi kipya na kulinganisha na wazee wa zamani?
Asante sana. Ama kwa kiasi kupitia mtandao wa kimaadili kutokana na tunakotoka na sasa hivi, yani kuna tofauti kubwa sana, na ni swala ambalo kwa kurejea kama tulivyotokea si rahisi kabisa. Na hii inatokana na kutokana na mambo ya mabadiliko ya hali ya hewa, ya tabia, hata mambo ya dini. Yani kutokana na sasa hivi dini ipo, lakini dini kwa kweli sasa hivi ile ndio inomfanya mtu awezi kuwa na heshima, awezi kufuata maadili. Lakini sasa hivi kwa vile watu wengi sisi tumekuwa hatuna dini, kwa hiyo tuko free. Kwa hivyo mtu anapokuwa free anafanya anachotaka, lakini dini ina mipaka, hili fanya mpaka hapo, hili kosa. Sasa hivi inakuwa hakuna makosa kutokana na neno free. Sasa ile ndio inafanya kizazi kipya, yani wafanye wanavyotaka wao.
Na unawashauri nini wazee wenzetu ambao wanatoa hizi new generation, kizazi kipya, nikimaanisha kwamba unawashauri wawe na malezi gani kwa watoto wao ili kuweza kurudi standard na huko nyuma tulikotoka?
Asante sana. Mimi ningeshauri jamii kwamba iangalie zaidi kutokana na mustakabali wa dini, mwongozo wa dini ule bado hauja expire date na hauto expire date. Kufuata ule ndio unamfanya mtu kwamba awe salama, awe na heshima, awe na maadili mazuri, awe na kila kitu kizuri kupitia mtandao wa dini ya Kiislamu.
Asante sana mzee Amuri kwa mashirikiano yako.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Toa Maoni Yako, mada yetu ya leo inasema kwamba inazungumzia kwamba mmong'onyoko wa maadili wa kizazi kipya. Tunaye mzee wetu hapa atatuelezea machache kwa uono wake, kwa mawazo yake anavyoyaona baina ya tabia walizonazo watoto wetu wa siku hizi ukilinganisha na wazee wetu wa zamani. Asalamu alaykum.
Alaikum salam, vipi hali?
Nzuri za majukumu.
Salama tupu.
Kama unavyosikia mada yetu ya leo inaelezea kwamba mmong'onyoko wa maadili wa kizazi kipya. Unazungumzia nini kuhusiana na maisha ya watoto wa sasa hivi na maisha ya watoto wa zamani, ukilinganisha, ukiangalia kwamba hivi sasa hivi watoto wamekuwa watomvu wa nidhamu, hawana adabu naweza nikasema. Kwa hiyo una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hili?
Kwa ufupi la kuzungumza kubwa zaidi kwa sasa, kutokana na hali ilivyo, imebidi kuwa mabadiliko na zaidi kutokana na utandawazi ulioweko. Zamani ilikuwa watoto wengi walikuwa na hawaheshimu wazee wao, walikuwa wanakaa vizuri na jamii, lakini kutokana na hali ilikuwa mtoto kwanza alikuwa halelewi na mtu mmoja, alikuwa halelewa na watu kwa ujumla, mpita njia tu na nini. Lakini sasa hali imebadilika, na zaidi sijui kama tuseme ndio utandawazi umewakumba watu au vipi, lakini kusema kweli hiyo kasoro ipo. Na zaidi kusema kweli, kama itakuwa hivi Kama miaka 5 au 10 mbele, hatari kubwa tutakuwa tunayo.
Na unahisi nini kifanyike ili kuweza kurejesha heshima ya zamani?
Kwa ufupi, kubwa zaidi ni kuwapa mafunzo kwanza wazazi, ili kujua kukaa na watoto wao, namna gani ya kukaa nao, wasiwe wakali, wasiwe labda pengine likatokezea jambo tena wanachukulia pengine kama nguvu zaidi, na kama mtoto hana hatia na nini. Kwa ufupi yote hayakubali. Alafu na vile vile vijana wanaelimishwa kidogo kidogo kutokana tunakotoka na hivi sasa tulipo na tunako kwenda.
Asante sana mzee wangu. Mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu, usiache kusubscribe na kulike pamoja na kutoa komenti zako. Unaona uono gani au nini kifanyike kuhusiana na mmong'onyoko wa maadili tulionao hivi leo? Mawazo yako yataweza kutusaidia ama yataweza kurejesha haiba ya zamani tuliyotoka nayo. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, nipo na mama yangu hapa. Mada yetu ya leo kama inavyosema kwamba tunazungumzia mmong'onyoko wa maadili ukilinganisha watoto wa sasa hivi na watoto wa zamani ambao ni wazee wetu. Mama, habari yako?
Nzuri, salama.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Salma Mwalimu Suleiman.
Haya, tupo katika kipindi chetu cha Toa Maoni Yako, na leo tuna kipindi kinachohusiana na mmong'onyoko wa maadili wa kizazi kipya. Kama tunavyojua sasa hivi watoto hawaheshimu wazee wao wala wazee wa wenzao. Unalizungumziaje kuhusiana na hili?
Nalizungumzia swala hili ni tatizo kubwa sana, kwa sababu watoto wa sasa hawaogopi wala hawahofu lolote, na pia inachangia kwa watoto sasa hivi wanaambiwa wasipigwe. Mtoto kama hukumchapa lazima atakukosea tu adabu. Sisi wa zamani ilikuwa tunasikiliza wazee wetu, tunagombwa kwa jicho tu, ukitizama unajua mimi nimegombwa. Lakini mtoto wa sasa kama unamtizama lile jicho, anakwambia he, unanitizama hivyo. Kwa maana hiyo hana heshima, hana adabu hata mbele ya wazee wake.
Na unahisi nini kifanyike au unawashauri nini wazee wenzetu ambao sasa hivi wanaendelea kuijaza dunia?
Turudishe malezi yetu ya kizamani. Mtoto wako ndo wa mwenzako. Sasa mtoto mzazi anataka alee mwanawe tu, akimkuta mtoto wa mwenziwe anaharibikiwa, anamwachilia. Au sisi wazazi, mtoto kakosea huko nje, kama utampiga mzazi wake anakuja na anakuja na matusi, anakuja juu. Kwa maana hiyo swala hili naona gumu kurekebishika, lakini tujitahidi turejeshe malezi ya kizamani. Mtoto halelewi na mtu mmoja.
Asante sana mama kwa mashirikiano yako.